Leo tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2021, Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imevipokea vielelezo vya shahidi namba 8 ambaye ni afisa uchunguzi kutoka maabara ya uchunguzi wa kielektroniki Johnson Kisaka vilivyokuwa vimewekewa pingamizi na mawakili upande wa utetezi katika kesi namba 27 ya mwaka 2021 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita ili visipokelewe mahakamani hapo. Mbele ya mahakama hiyo, hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda yeye amesema baada ya kuzingatia mapingamizi yaliyowekwa na mawakili upande wa utetezi na kutaka vielelezo hivyo visipokelewe, mahakama hiyo imeona vielelezo hivyo vimekidhi vigezo vyote. Siku ya Alhamisi, wakati shahidi wa nane akiendelea kutoa ushahidi wake, upande wa utetezi wakiongozwa na Moses Mahuna waliweka pingamizi kwamba flash disk ambayo imeletwa na shahidi huyo mahakamani hapo isipokelewe, ambapo shahidi alisema flashi hiyo ingeweza kutumika kama kielelezo mojawapo katika mahakama hiyo. Lakini wakili wa serikali Felix Kwetukia baada ya hapo aliomba mbele ya mahakama kumruhusu shahidi ili aweze kuwasha projekta na kuweka kifaa cha kuhifadhia kumbukumbu ambacho ni flash disk na kuendelea kuonyesha namna alivyojaza ripoti yake ambayo alipewa ruhusa na kuonyesha namna alivyojaza kama alivyokuwa ameeleza awali. Baada ya kuifungua, shahidi huyo aliruhusiwa kuzifungua linki za video zilizokuwa zikionyesha picha ambazo zilikuwa na watu watatu waliofika katika benki hiyo tawi la CRDB kwa Mrombo. Watu hao watatu, mmoja alikuwa amevaa overall kama mtu ambaye ni mtengeneza magari hivi ama mtu ambaye ni mpiga rangi, ndani akiwa amevaa tisheti nyekundu, lakini wakiwa na watu wawili ambaye mmojawapo aliingia katika benki hiyo akajifanya anatoa fedha, lakini baadaye akatoka, wakabakia watu wawili ambapo ni aliyevaa overall pamoja na kijana mmoja ambaye yeye alikuwa amevaa kofia nyeusi, na kisha wakaingia katika benki hiyo kwa ajili ya kujaza taarifa. Katika video ile ilikuwa inaonyesha katika benki hiyo, mmoja kati ya wale aliyekuwa amevaa overall alikuwa anajaza taarifa za benki akiwa chini ya ulinzi wa bodyguard mmoja ambaye ndiye aliachwa ndani, na kisha baadaye sana akakabidhiwa fedha. Ilipofika saa 11 na dakika 2 sekunde 24 siku ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza, wakatoka wakiwa wamebeba boksi na kuingia kwenye gari ya blue aina ya RAV4 wakiwa watu wawili, huku mtu huyo akiwa amevaa overall akaingia upande wa dereva na akawasha gari na bodyguard akapanda siti ya abiria. Na ilipofika saa 11 dakika 5 video ikaisha, na video hiyo ilikuwa inaonyesha mazingira ya nje ya tawi hilo la CRDB kwa Mrombo. Kwa kuwa zilikuwa video tofauti tofauti, iliyokuwa na lisali moja zaidi ilikuwa inaonyesha video ya nje, lakini baadaye wakarejelea katika video ya ndani. Baada ya video hiyo ya kwanza kukamilika ambayo ilikuwa na lisali moja, akafungua linki ambayo ilimpeleka moja kwa moja ikamwandikia open, ikaanza kuonyesha upande wa ndani wa benki, na katika upande ule wa ndani ikawa inaonyesha namna upande wa wahudumu wa benki walivyokuwa wanatoa huduma zao, lakini pale ndani wakawa wako watu kadha wa kadha, lakini tukawa tumeconcentrate zaidi katika watu wawili walioko ndani ya benki ile, kwa sababu hasa ndio walengwa, licha ya kwamba shahidi bado hakuwataja. Na mtu aliyekuwa amevalia overall akaenda tena kujaza taarifa zake, ambapo alikuwa akisimamiwa na bodyguard ambaye alikuwa amevaa kofia nyeusi na tisheti ya mistari nyeusi na nyeupe na yenye mikono mifupi. Saa 10 dakika 40 sekunde 40 ikaonyesha mtu akiwa amevalia pia overall akiwa na bodyguard upande wa tela wa benki hiyo akiongea na mhudumu huku akiwa amesimamiwa na mlinzi huyo. Akatoka eneo hilo na kwenda kukaa kwenye viti vya benki ambapo alikuwa anafuatiliwa kila hatua wakati zoezi hilo likiendelea, kwa kuwa tayari kwenye video ile walikuwa wanaonyesha taarifa zilikuwa zimeshajazwa. Lakini mizunguko ya hapa na pale, mmoja kati ya wahudumu wa benki akamfuata aliyekuwa amevaa overall akawa anazungumza naye, lakini baadaye yule bodyguard akasogea akawa anazungumza. Baada ya hapo yule mhudumu akaondoka eneo lile. Wakati wanasubiri kukabidhiwa fedha hizo, ikaonekana katika video hiyo dada mmoja ambaye amevalia miwani na tisheti nyeupe Na sketi nyeusi akiwa anahesabu fedha hizo ili wakabidhiwe wale ambao walikuwa wamekaa eneo la viti katika benki hiyo, ambao ni watu wawili, mmojawapo akiwa amevaa hiyo overall pamoja na huyo bodyguard akiwa amesimama huku amevalia kofia nyeusi. Kwa sababu alikuwa anasubiria akiwa chini ya ulinzi mkali wa bodyguard. Baada ya muda kidogo wakasimama wote wawili, ambapo mmoja kati ya hao alikuwa amevaa overall alikabidhi makaratasi alikuwa ameyashikilia mkononi, na dada aliyekuwa anapanga pesa hizo akatoa boksi, na mmoja kati ya wahudumu akiwa ameweka pesa hizo kwenye kiti alionekana akiwa anazisukuma kutoka nje baada ya kuhesabiwa katika eneo lile la tela, na alivyozitoa nje pale wakawa wanazipanga kwenye boksi hilo, ambalo saa 11 dakika 3 mtu aliyeonekana amevaa overall akiwa na bodyguard walinyanyua boksi hilo likawalemea na kuanguka chini. Baadaye wakalinyanyua tena na kutoka nalo nje, huku mahakama ikiwa inaangua kicheko. Baada ya hapo video hiyo ikawa imekamilika, kwa sababu ilionekana dakika za mwisho kwenye ile video ya nje ambayo ilikuwa inaonyesha mazingira ya nje, walitoka wakaingia katika gari, baadaye wakaondoka. Lakini mahakamani pale, wakati video hiyo ilipokamilika, mtuhumiwa namba 6 yeye akaomba kutoka nje kwa ajili ya kwenda kujisaidia. Baadaye akafuatiwa na mtuhumiwa wa kwanza Lengai Ole Sabaya, naye akaomba kwenda kujisaidia. Baada ya kurudi, video zile zikawa zimekamilika na mahakama ikaendelea. Baada ya hapo, wakili Felix Kwetukia ambaye ni upande wa serikali akamwambia shahidi kwamba apose kwa sababu tayari watu wameshakwisha kuiangalia video ile. Baada ya hapo, Felix Kwetukia akamuuliza, uliona nini katika video ulizozionyesha hapa mahakamani? Shahidi akajibu aliona watu wakiwa wanaingia katika jengo na shughuli za kifedha, ambapo aliona watu wa huduma na wapokea huduma wakiwa wanaingia na kutoka. Baada ya hapo mahakama ikaahirishwa mpaka siku ya kesho saa 3 kamili asubuhi itakapoendelea tena. Hii ni Kusaga TV, endelea kufuatilia zaidi, subscribe, comment na like kile kinachoendelea.